Sababu za kuuawa kwa Rais Pombe Magufuli. Zipo sababu nyingi zilizopelekea kifo cha Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli. Aliingia madarakani mwaka wa 2015, akaweza kumaliza awamu yake ya kwanza mwaka 2020. Katika hiyo miaka 5 kuna mengi sana aliyoyafanya Rais Pombe Magufuli ambayo hayakuwa mazuri kwa walio wengi na mengine mengi ambayo yalikuwa mazuri kwa wananchi. Na alikuwa ameanza awamu ya pili, ndiyo hii imekatishwa ghafla. Kifo cha Rais Pombe Magufuli kimetokana na sababu nyingi zisizojulikana na sababu nyingi ambazo haziongelewi hadharani. Katika video hii nitaweza kudondoshea sababu tano za kuuawa kwa Rais Pombe Magufuli. Sababu ya kwanza ni kujitambua. Rais huyu alikuwa na uwezo wa kujitambua yeye ni nani. Alijua ya kwamba yeye ni Mwafrika na Waafrika ndio walio na uwezo wa kutatua shida zao wenyewe.
First generation of leaders led Africa to political freedom, but with the current generations of leaders must pick up the flickering torch and lead Africa towards economic liberation. Ushirikiano wetu umejikita zaidi kwenye kutoa na kupokea misaada, yani donor recipient relationship. Ushirikiano wa aina hii sio endelevu na wala hauhitajiki katika mazingira ya sasa. Viongozi wengi wa Afrika tumetambua kuwa mustakabali wa bara letu uko mikononi mwetu na kwamba uhuru wa kisiasa hauwezi kuwa na maana sana endapo mataifa yetu yataendelea kuwa tegemezi kiuchumi. Hatuwezi kuwa na uhuru wa kujiamulia mambo yetu wenyewe endapo mataifa yetu yataendelea kuwa ombaomba.
Maana ukiwa wewe ni mtu unayechukiwa na wazungu au wewe ukiwa mtu ambaye umejaa maadui, ni vigumu hao maadui wawe msaada kwako. Msaada mkubwa ambao maadui wanaweza kukufanyia ni kukumaliza. Rais Pombe Magufuli kujitambua yeye ni nani. Alijua ya kwamba yeye ni Mwafrika, yeye ni mtu mweusi, na hivyo kikubwa ambacho angefanya ni kule kuonyesha hadharani ya kwamba yeye ana uwezo kama mtu mweusi wa kujipeleka pasipo kutegemea sana nchi za kibepari. Kwa hivyo kujitambua kwake kuliyafanya mataifa mengi kukosa nguvu ya kumsogelea. Kujitambua kwake kukaanza kumwonyesha yeye kuwa mtu wa tofauti sana na wengine, maana hakulivalia sana koti la uongozi. Yeye alikuwa mtu wa watu, alikuwa mtu wa wananchi. Sasa alivyojitambua na akajiweka kwenye hadhi ya mfanyakazi, ikawa vigumu kwa walio wengi kupata nafasi ya kufanya ufisadi na mambo mengine yasiyofaa katika wakati wa uongozi wake. Sababu ya pili iliyopelekea kufa kwa Rais Pombe Magufuli ni kuhamasisha Waafrika wasitegemee nchi za wazungu. Kuhamasisha kwake huku kulikuwa kuna vigezo vingi, maana alipita katika kila kona ya nchi aliyoiongoza, nchi ya Tanzania, kujaribu kuwaonyesha ya kwamba walio na uwezo wa kujitengenezea ni sisi wenyewe. Kwa hivyo hamna haja ya kutumia pesa za umma kiolela. Tujaribu kuangalia kila senti ya hela za umma ifanye kazi kama ilivyotainiwa. Na sasa huo uhamasishaji ukakosa kueleweka kwa walio wengi. Waafrika wengi wakashindwa kuelewa kwamba wana uwezo wa kujitegemea, maana kila kitu wanacho, wana mali zote, maji na kila kitu wanacho kule, wana uwezo wa kujitengenezea. Alijaribu kuwaondoa zile fikra za kukaa kitandani, kukaa kwenye kiti na kusubiri waletewe na mzungu. Maana ilifika hatua ya kuanza kuongea kwamba si kila kitu tunacholetewa ni salama, vitu vingine tujitengenezee wenyewe.
Na mara nyingi nimekuwa nikisisitiza kwamba si kila kitu unachopewa lazima kiwe kizuri.
Kwa hivyo uhamasishaji huu ulimtia hatarini, maana si wote walioupokea katika hali ya wazi, maana walio wengi Afrika hawajitambui, na ndiyo inakuwa vigumu kuelewa kwamba tuna uwezo wa kujitegemea bila kutegemea nchi za kibepari, nchi za wakoloni.
Kwenye hiyo sababu ya pili ya kuhamasisha Waafrika kwamba waache kutegemea nchi za wazungu, Magufuli aliweza kuongea hadharani kwamba madini ya Tanzanite hayawafaidi wananchi wa Tanzania. Wananchi wa Tanzania wanapokea tu 5%, zingine 95 zinaliwa na wageni. Kwa hivyo alikuwa katika mchakato wa kutaka kuzuia wizi wa mali za Waafrika au Watanzania zinazoliwa na wageni kutoka nchi za wazungu. Kwa hivyo hili liliweza kuleta matatizo makubwa katika watu kuona ya kwamba maslahi yao yameanza kukatizwa na siri zingine ambazo zilikuwa zinajificha zimeanza kujulikana. Hili tatizo ni kama lile ambalo pia Kabila alilipata kwamba alianza kusema hataki msaada wa wazungu maana yeye ana kila kitu. Wazungu wakaona la, huyu aondoke, maana sasa maslahi yetu yatakosa nafasi. Kwa hivyo huyu Magufuli yeye pia kuondoka ni kwa ajili ya hilo swala kwamba alianza kutaka kukingia mali zao zisiondolewe ondolewe hivyo kiolela, watu wabaki maskini, halafu wanaofaidi ni wengine walio mbali. Sasa hilo lingine limechangia pakubwa kwa kuondoka kwake. Hebu unaweza kutazama video hii kidogo usikie yale aliyoyasema.
Unawakuta wananchi mahali wanapo, hata panapochimbwa hiyo dhahabu ni masikini wa kutupwa, lakini mali inayosombwa ni ya matrilioni. Tumechezewa mno. Kule Tanzanite zilikuwa zinasombwa tu, na ndiyo maana nchi inayoongoza kwa kuuza Tanzanite duniani sio Tanzania. Hata nchi ya pili inayoongoza kwa kuuza Tanzanite sio Tanzania. Wakati madini ya Tanzanite yako Tanzania tu, hakuna nchi nyingine, na ndiyo maana yaliandikwa Tanzanite kutokana na neno Tanzania. Katika fedha zote zilizokusanywa za Tanzanite duniani, Tanzania imepata 5%. 95% zimeliwa na wengine wa nje. Mnataka ndugu zangu mimi niache kuzungumza kweli hili? Sasa nilichaguliwa kuwa rais wa nini kama sitazungumza huu uozo hadharani? Nikakae kimya tu kwa kumwogopa nani? Kwa sababu ya maisha yangu. Sinafuu nizikwe kaburini, lakini ni useme ukweli wa Tanzania waujue. Kwa hiyo nataka kuambia ndugu zangu, vita ya uchumi ni ngumu zaidi kuliko vita ya kawaida.
Sababu ya tatu iliyopelekea kifo cha Rais Pombe Magufuli ni kutetea haki ya wanyonge. Mara nyingi rais alionekana akisimama kutetea haki za wanyonge. Alifika hadi vijijini, alijumuika na wananchi katika shida zao, na wakati mwingine kutoa mpaka fedha za mfukoni mwake kuweza kuwakabidhi watu wafanye kazi. Kwa hivyo kutetea haki ya wanyonge ni jambo lingine ambalo halikupendwa na vyama vya upinzani, na hilo hilo jambo halikupendwa pia na wazungu ambao wangetaka wao ndio wawasaidie hawa wanyonge. Lakini sasa wanyonge wamepata mtu ambaye anakuja kuwainua kwenye hali ya umaskini, kwenye hali ya kunyanyaswa na viongozi wengine wa kitaifa, ikawa inamletea shida ya kuanza kuchukiwa na hao viongozi na kuanza kutafutiwa mbinu za ni jinsi gani tutakavyomuondoa huyu. Kutetea haki ya wanyonge, mpaka yeye mwenyewe aligundua kwamba kuna hatari hapa, maana wale matajiri wanaowekeza vitu vyao vijijini wanawadhulumu wananchi wa kawaida, lakini sasa huyu jamaa anasimama ili kuwatetea wale wananchi wa kawaida. Sasa katika hali ya kuwatetea wananchi wa kawaida inakuwa shida kwa wale wafanyabiashara wakubwa wakubwa. Sasa kukawa mvutano wa chini chini kutaka kujua ni jinsi gani tutaenda na hii serikali ya awamu ya tano. Utetezi wa wanyonge ulifanyika kwenye nyanja mbalimbali, si katika vijiji tu, katika halmashauri za wilaya, katika mikoa na sehemu zingine za juu, kuangalia ufisadi unatokea wapi, mpaka hata kuangushwa kwa mawaziri, kuangushwa kwa wakurugenzi watendaji na makatibu wakuu wa wizara mbalimbali. Hayo yote yalikuwa kwa faida ya wananchi wa kawaida, lakini kwa sababu Waafrika wengi Tumeoshwa akili kufikiri ya kwamba mambo mazuri yatatoka ng'ambo. Tunakaa katika hali ya kusubiri mwokozi atoke Ulaya, wakati tunaye mwokozi sasa ndiyo huyu ameingia kwenye zamu ya kuwatetea wanyonge. Hilo alilolifanya yeye mwenyewe aligundua ya kwamba litamletea madhara, lakini alisimama kwenye hiyo haki ili kwamba wanyonge pia wapate sauti Tanzania. Na katika hali ya kutetea wanyonge, unajua ni nini kinatokea? Ni kupambana na ufisadi. Na sasa kwa sababu Afrika tumezoea sana hali ya ufisadi, inakuwa vigumu kuvumilia hali kama hizo alizozileta mwenyekiti huyu wa taifa, Rais Pombe Magufuli. Sababu ya nne iliyosababisha kifo cha Rais Pombe Magufuli ni kule kuaibisha viongozi wengine hadharani. Alikuwa akiongea na viongozi mbalimbali katika nyanja mbalimbali, anawaaibisha hadharani na wengine kuwaachisha kazi ghafla. Sasa hilo liliwafanya wengi kukerwa na hiyo tabia, maana kwake ilikuwa tabia ya utendaji kazi, kutetea wanyonge na kuhakikisha kila mtu anapata haki sawa. Lakini hao watendakazi wengine walikuwa wanachukua pesa ya umma wanaweka mifukoni. Sasa huyu jamaa akawa anawaumbua hadharani kwenye mikutano, na sasa wanavunjiwa heshima pale, wengine hadi kukosa kazi. Sasa hili nalo lilikuwa limeanza kuwakera wengi, kuna kwa sababu watu wamekuwa na hiyo hali, hayo mafikiri ya kungoja mzungu ndio aje atengeneze. Wakafikiri kwamba huyu jamaa hatengenezi, anakaa kutuaibisha tu. Wakasahau kwamba wao ndio wana makosa yaliyoletea rais kuwaachisha kazi au kuwaaibisha hadharani. Hii imeonekana pia ni shida, na mimi nimeichukua kama sababu ya nne iliyosababisha kifo cha rais wa Tanzania cha haraka.